Kwenye ulimwengu huu wa watumishi wa Mungu, hasa Tanzania, Mungu atafanya vitu vya ajabu. Kanisa la Lutheran linaenda kuwa na vita kali maeneo ya kaskazini na maeneo ya pwani huko Dar. Kutakuwa na vita kali kwa sababu ya uamsho ambao umo ndani ya kanisa hilo. Mungu analitumia kuleta uamsho kwa watu waliopo Dar wanaohusika na Lutheran na watu waliopo kaskazini waombe. Niliona viongozi wanashindana, hasa wakiwavuruga wale wanaoleta uamsho, wakiwavuruga wale wanaoleta uamsho kwenye makanisa hayo, lakini hawatafanikiwa, ingawa italeta vurugu nyingi. Kutakuwa na watumishi wakubwa kuachia wadogo kazi. Hilo ni jambo lingine kwa nchi hii. Na mtumishi atakaye mpokea Mwakasege hatoki Lutheran kama Mwakasege alivyo Lutheran. Atakayempokea Mwakasege anatoka kwenye nyumba moja ya Pentekosti. Kwa lugha nyingine, aliwahi kuwa Mpentekosti. Na huyo mtu ataanza kuvuma kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu. Atatokea Arusha, sio Mbeya wala sio Dar. Huyo mtu atatokea Arusha. Wakati Mwakasege hajaondoka, ataanza yeye kuonekana ya kwamba anaenda na mkondo wa kuwa mwalimu mkubwa kwenye taifa hili. Atatokea Arusha. Na mtu ambaye anaenda kumpokea yule Magembe wa, nilimwona Magembe wa TAG, hatoki TAG, atakuwa ametoka kwenye ngome hii ya Moses Kulola ya EAGT. Ingawa EAGT imesambaratika na mwaka huu makanisa mengi yatajiondoa EAGT. Lakini mtu huyu atakuwa na nguvu, atainuka, sio TAG, sio TAG, alikuwa EAGT. Ndiye ambaye atabeba neema aliyonayo Magembe, sio MTAG. Yani kule aliko Magembe hatatoka mtu wa kubeba, ila atakuja sehemu nyingine. Lakini naona mento nyingine ya kinabii ambayo inakuja kwenye nchi hii kwa namna ajabu. Roho ya TB Joshua kama walivyomchafua inaenda kutembea kwenye nchi hii kwa namna ya pekee. Watu ambao ni kama wanne na waona watainuka mwaka huu kwenye mikoa mbalimbali. Mkoa mmoja wa kaskazini, mwingine wa kanda ya ziwa, mwingine wa kati, mwingine wa huko Dar es Salaam. Watavuma na hakuna atakayeweza kushindana na umoja wa manabii.